Naam, ni kilele cha Kizimkazi Festival na sisi wana Naso TV tumeweka kambi hapa maeneo ya Makunduchi hapa ambapo kimefanyika kilele hiki, na nimekutana na moja ya watu waliohudhuria kilele hichi. Baba, habari?
Safi kabisa bwana, habari yako?
Habari ya hafla hii.
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina mimi naitwa Pastor Kiombia, nimetokea Dar es Salaam, kwenye wilaya ya Ilala,
Ndio. Ndio. Umetokea wilaya ya Ilala,
kata ya Kimanga.
kata ya Kimanga.
Mimi ni diwani mstaafu.
Diwani mstaafu.
Ndio.
Na tumemwona Zungu alikuwepo hapa. Zungu nadhani umefanya naye kazi.
Alikuwa kabisa tumefanya naye kazi.
Ndio, labda hafla hii umeionaje ya mwaka huu?
Kwa kweli ni nzuri sana, imependeza, yani na kila sifa.
Ndio. Ndio.
Yani waandaaji na washukuru sana na wapa big up.
Na wewe mara ya ngapi kuhudhuria labda?
Mimi Kizimkazi ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Lakini ya mwaka huu naona imefunga kazi.
Imefunga kazi. Sawa, lakini tunaambiwa kuwa kauli mbiu ya mwaka huu tunaambiwa shangwe lakini pia na fursa. Umeziona fursa gani labda maeneo haya?
Fursa kama mimi siwezi kuziainisha moja kwa moja kwa sababu tuko na wenzangu, tutakwenda kukaa na kujadili na kuchambua tuone twende na fursa ipi.
Ndio. Ndio. Lakini umeona mama alipopendezesha mji wa Kizimkazi kwa maana ya mafanikio na wawekezaji, umeona kitu ambacho walichokiwekeza?
Kabisa hayo yote mbona yanajionyesha, maana sio siri.
Ndio.
Ni mambo ya wazi. Kwa hiyo mtu ambaye haoni sijui hata nimwambieje, lakini kila mtu anasifia. Sijaona mtu anayetoa kasoro hata mmoja.
Ndio. Unawaambiaje labda wawekezaji? Tamasha kama hili linaonyesha jinsi gani Kizimkazi kuna fursa nyingi sana. Wawekezaji ambao wanatamani kuja kuwekeza unawaambiaje labda?
Labda nitangulie kwa kusema napongeza serikali zetu zote mbili kwa jambo hili la kukaribisha sana wawekezaji na ziko tayari kuwapokea. Kwa maana hiyo wawekezaji kutoka kila kona ya Zanzibar, ya Tanzania nzima na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla waje, kwa sababu serikali vipaumbele vyake ni pamoja na uwekezaji.
Kipaumbele chake pamoja na uwekezaji.
Pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo hakuna vikwazo.
Sawa, hakuna vikwazo.
Hamna vikwazo.
Basi nikushukuru sana na uwasalimie Ilala mzee wangu.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Sawa, shukrani sana. Shukrani. Lakini nimekutana na dada. Dada, asalamu alaykum. Tuongee kidogo. Ndugu yangu, njoo tuongee kidogo. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa? Unaitwa nani, unatokea wapi?
Niko poa. Naitwa Mary Suleiman Ameri.
Acha nakushikia, acha. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Mary Suleiman Ameri.
Unatokea wapi mama?
Natokea zangu Tunguu.
Chu?
Tunguu.
Zanzibar hii.
Ndio.
Sawa, unahudhuria lakini matamasha mara kwa mara?
Nimehudhuria juzi.
Ndio.
Leo pia nimehudhuria.
Mwaka huu unaonaje mwaka huu tamasha hili la Kizimkazi?
Tamasha la mwaka huu ni zuri sana.
Ndio.
Zaidi ya sana sasa tena.
Sawa, lakini miaka 10 iliyopita Kizimkazi ilikuwaje? Maana tumekuja miaka hii tumeona palivyopendeza. Miaka 10 iliyopita palikuwaje?
Miaka 10 iliyopita tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ni nzuri sana sana tena sana.
Wawekezaji unawaambiaje?
Wawekezaji naambia yani wazidi kuja kuwekeza katika mji wetu wa Zanzibar.
Waje kuwekeza katika mji wenu wa Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Mama Samia amewaheshimisha kiasi gani wana Kizimkazi?
Ameheshimisha sana tu, zaidi ya sana.
Zaidi ya sana.
Ndio.
Maana haya mlikuwa mnayasikia tu hamuyaoni.
Tulikuwa tunayasikia tu hatuyaoni.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi miaka miwili iliyopita hiyo tunaona tena sasa hivi ndio mwaka umezidi sana.
mwaka huu amezidi sana.
Ndio.
Umefurahi kuona kitu gani ambacho ulikuona unaota tu kukiona, lakini kwenye tamasha la Kizimkazi umekiona? Nini una?
Nimefurahi juzi jana tulikuwa na mashindano ya madau yale.
Ndio.
Na sasa hivi tumekuja uwanja wetu hapa tumeuona.
Ndio.
Mwanzo ilikuwa haupo.
Uwanja ulikuwa haupo.
Mwanzo ilikuwa haupo. Sasa hivi juzi juzi tulivyokuja ilikuwa kuna fusi tu, lakini sasa hivi tuna nyasi hizi hapa.
Lakini sasa ndio.
Tumefurahi sana.
Nyasi ambazo tulikuwa tunaziona kwenye mipira tu huko.
Kwenye mipira tulikuwa tunaziona.
Lakini sasa hivi tunaziona live hivi.
Tunaziona live na tunazikanyaga hizi.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu wa Tunguu. Tunguu eh? Basi shukrani sana Mwamba.
Tunguu. Haya, asante.
Mwamba kutoka Tunguu hapa hapa Zanzibar, na yupo katika tamasha hili kubwa la Kizimkazi Festival. Lakini hichi tunaambiwa ni kilele hichi cha Kizimkazi Festival. Kilele hichi tunaendelea kuzungumza na baadhi ya moja ya mwanamama nimekuta. Mama, asalamu alaykum. Mama hataki kuongea. Mama hataki kuongea, moja ya mwanamama ambaye amekuja hapa katika tukio hili la Kizimkazi. Unaona hichi unachokisikia huko ni hafla zinaendelea, furaha zinaendelea kwa wana Kizimkazi Festival, ambapo Mama Samia Suluhu amewaheshimisha wana Kizimkazi na wana Zanzibar kwa ujumla kwa sababu ya kuweka hili tamasha mara kwa mara. Si mara ya kwanza, tunaambiwa huu ni msimu wa 10. Tamasha limeanza 2000 na 16, lakini mwaka jana halikufanyika kwa sababu kuu moja tu, kwa sababu ya kupisha uchaguzi. Furaha zinaendelea, watu wanaendelea kufurahia Kizimkazi Festival, lakini hichi ni kilele mwaka huu kilichotokea, nadhani unakiona, na sisi wana Naso TV hatukukaa mbali kukuhabarisha mambo makubwa kama haya. Lakini tumemwona mtu kutoka Kondoa hapa. Bwana, habari yako kaka?
Salama.
Uko vizuri kabisa? Hii ni Kondoa nayojua mimi au Kondoa ya huku?
Salama kabisa. Kondoa mjini.
Ha?
Kondoa ya Dodoma.
Ah, Kondoa ile ile nayojua mimi ya Masange, sijui wapi, huko huko.
Ndio. Ya huko kote.
Bwana, mmekuja kwa ajili ya jambo hili au kuna
Tumekuja kwa jambo la mama Kizimkazi.
Unaitwa nani shehe?
Naitwa Mrema.
Unaitwa Mrema kutokea Kondoa.
Mrema Maera. Kutokea Kondoa mjini.
Tamasha hili mara ngapi unafika?
Hii ni mara ya pili, kwa kweli tamasha limeenda vizuri.
Mara ya pili. Na tamasha unalionaje mabadiliko yake?
Liko vizuri, yani limepamba.
Limepamba.
Limefaa.
Wanakondoa mmekuja na ujumbe gani?
Wanakondoa tumekuja na ujumbe kama inavyosema hapa, Kizimkazi, shangwe na fursa.
Umoja, mshikamano ndio ngao yenu.
Ndio.
Safi sana.
Sawa.
Sawa, lakini cha utofauti ambacho umekiona Mama Samia amekifanya mwaka huu kitu gani huku Kizimkazi?
Tumeona jana usiku tumeenda sehemu nyingine, burudani ya kutosha. Leo tena tumekuja hapa, burudani ya kutosha. Kwa hiyo amefanya mambo mengi mpaka tunanogea kuja mara kwa mara.
Wawekezaji unawaambiaje? Maana tumeona mambo yamebadilika sasa hivi.
Wawekezaji wamewekeza vizuri sana, tumeona jamvi
Jamvi lipo mahali pake.
liko mahali pake.
Bwana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa shukrani. Ndugu yangu wa Kondoa ametoka Kondoa mpaka hapa Kizimkazi, na sisi kama Naso TV tumetoka huko bara, tumetoka Dar es Salaam mpaka Kizimkazi kwa ajili ya kuletea wewe. Unaendelea kututazama kila siku habari zote kutokea hapa hapa Kizimkazi, jambo kubwa, jambo ambalo liliongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi chetu kinara, hapa hapa Zanzibar, ambapo ndo kuna kitovu chake, kwa maana yeye amezaliwa hapa hapa Zanzibar. Tuendelee kutazama Naso TV kwa mambo mengine zaidi na zaidi. Asante.